Actually watu wengi hawajui mimi jinsi nilivyoanza public speaking. Wengine waliniona tu nilivyoanza kufanya events, lakini pamoja ya mimi kuwa mwalimu by profession, as a teacher by profession, hiyo ilikuwa foundation kubwa sana ya mimi kuanza public speaking. Kwa hiyo ilinipa baadhi ya skills za kufanya public speaking na kuwa na presentation skills. 2016 nilivyoacha ajira, nilianza kujiona kwamba I want to do something more than teaching in class. Nataka nifanye kitu zaidi ya kufundisha darasani, and that is why nikaamua kwamba for the rest of my life, for the next part of my life, I want to educate, I want to inspire, I want to transform other people's lives. Nataka nifundishe vitu ambavyo sio nadharia, nataka nifundishe vitu ambavyo ni practical, kwamba mtu nikimfundisha namna ya kutathmini wazo la biashara na ana mawazo matatu manne akayatathmini na akaenda akayafanyia kazi, akapata wazo moja akalifanyia kazi, to me that is something. Lakini cha pili nimfundishe labda public speaking, ana hofu, hana confidence ya kutosha. Nikimfundisha public speaking akaenda akatekeleza, that is what I really wanted. Nilikuwa natamani kuwa na kitu ambacho nikifundisha mtu asisubiri miaka mitatu minne kwenda kuimplement au kukifanyia kazi kile kitu. Ndio maana nikachagua capacity building au public speaking, and that is what I'm doing right now. Corporate trainings, nafanya coaching, leadership coaching, nafanya youth mentorship, na deal sana na vijana, wanawake na wajasiriamali, and then corporates kwenye upande wa team building, leadership, customer service na personal development. Kwenye taasisi yangu ya Road to Success, that is what we do. We deal with vijana kwa sababu vijana wana matatizo mengi, kuanzia kwenye career guidance, namna ya kuchagua careers, namna ya kuchagua taaluma, na hata zile taaluma ambazo wamechagua wafanye nini ili kuongeza ufanisi, kuwa effective na kuwa productive kwenye zile taaluma ambazo wamezichagua. I think hivyo ni vitu ambavyo, hayo ni maamuzi ambayo mtu yeyote anatakiwa ayafanye. Sio mimi peke yangu, lakini mtu yeyote anatakiwa ayafanye hayo maamuzi. Nilikuwa nasikiliza interview ya Oprah Winfrey, akasema kwamba kama unataka kufanikiwa katika maisha lazima ujue unakoenda na uchague kwamba hii ndio njia ambayo nitaitumia. So you must be specific that this is where I'm going and this is what I want to do on the road to success. Ni vitu vya msingi sana vya kuzingatia. Otherwise, skills ambazo najua kabisa ni skills ambazo zinaweza zikasaidia mtu yoyote. Skill ya kwanza ni communication skills. Lazima tujifunze namna ya kuzungumza, vijana wajifunze namna ya kuzungumza, namna ya kuandika, namna ya kutumia non-verbal communication. Kuna ile PST triangle naitumiaga sana kwenye mafunzo yangu, kwamba kwenye triangle ya written communication, verbal communication na non-verbal communication ni vitu vya msingi sana kujifunza ukiwa unaandika barua, ukiwa unaongea mbele za watu, ukiwa unatumia body language yako. Ni vitu ambavyo ni msingi sana kujifunza. Lakini kwenye upande wa biashara, kwenye biashara kuna swala la mtaji. Sasa njia zipi za kupata mtaji? Kwenye kitabu cha Milango cha njia 12 za kupata mtaji pesa, nimeainisha njia 12 za kupata mtaji pesa. Maana yake mtaji pesa ni moja ya njia ya kupata mtaji. Zipo njia nyingi. So moja ya njia ambazo unaweza ukazitumia kupata mtaji pesa ni kutumia mali zako. Kuna watu ambao wana simu mbili, kuna vijana wana simu mbili, kuna vijana wana kitu ambacho anaweza akauza 100,000, 200,000. Sasa kama anatafuta mtaji wa shilingi 100,000 na ana property ya shilingi 200,000 and they are not ready to let go, Kwa nini anategemea mimi nichukue 200,000 yangu nimpe wakati hawezi kusacrifice kitu alichonacho kwa ajili ya kujenga biashara? That means haamini katika ile biashara ambayo anataka kuijenga. So hata vijana ambao wanatafuta mitaji lazima wajiulize kwamba kama yeye hawezi kusacrifice kitu chake kwa ajili ya biashara yake, why should I sacrifice my funds or my capital ili nimsaidie yeye? Ni kitu ambacho hatuwezi kukielewa. When it comes to public speaking, ukiwa unazungumza na watu, maneno ambayo unayasema, the way you say those words, jinsi unavyoyatamka yale maneno, msisitizo, facial expression, non-verbal communication, hivyo vyote ni vitu ambavyo vinaongeza utamu au vinaongeza, mimi naziita spices kwenye kitabu cha The Art of Public Speaking, spices kwenye public speaking au presentation skills. Kama unaongea and you're plain and hamna facial expression, hamna energy, hamna tone, haiwezi kaleta impact. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima uviongezee ili uweze kuona kwamba mtu amekuelewa, watu wamepata ule ujumbe and you are impactful. Baada ya wao kusikiliza wewe, kuna kitu wamekipata and they are going to work on that. Situation yoyote ambayo unaipitia lazima uchague baadhi hivi vitu viwili, moja kati ya hivi viwili. You either choose emotions or you choose progress. Hiyo kitu, I don't remember nani aliniambia hii kitu, lakini chagua hisia au chagua maendeleo. Ukichagua hisia utaachana na maendeleo, ukichagua maendeleo utaachana na hisia. Let me give an example. Kama umepigwa kibuti na boyfriend wako au girlfriend wako, ukiendelea kulia na kuachana na kupotezea biashara na kupotezea vitu ambavyo vinakuingizia kipato, unalalamika, unaenda kwa watu unalalamika, umechagua hisia. That means forget about progress. But ukilia siku moja and then ukichagua maendeleo, progress, lazima uweke hisia pembeni. Na watu waliofanikiwa, matajiri, wakati mwingine tunaona makatili, lakini sio makatili, wamechagua progress versus hisia. Very strategic. Na hicho ndo kitu ambacho watu wengi tunatakiwa tujifunze. Events ambazo nimezifanya in the past 10 years, I think kwa public speakers wa Tanzania, I'm not bragging, lakini najua kabisa kwamba nimefanya events nyingi and I have worked with almost all the prominent names of public speakers kwenye masuala ya educational events. Piga mahesabu, nimefanya speakers conference toka 2018 na kila mwaka tunaifanya. For the past 3 years tumefanya Tanzania Business Forum, tumefanya Ladies Conference toka 2017, tumefanya Manpower Conference, tumefanya designing, tumefanya Business Development Mentorship Program. Hizo zote ni events ambazo tunazifanya. Kwa sababu gani? Wakati naanzisha taasisi niliweka strategy, taasisi ya Road to Success Initiative, niliweka strategy nikasema kwamba strategy ambayo tutaitumia sana kufikia walengwa, target market yetu au beneficiaries ambao tunataka tuwafikie ni events. And why? Events zinatusaidia kukusanya watu kwa muda mfupi. Sio rahisi kuandaa event. Sio rahisi kuandaa event. Kama mtu anafikiri ni rahisi, muulize yeyote ambaye anaandaa event. It's headache. Lakini impact ya event ni kubwa. Kwa sababu gani? Nikiweza kukusanya watu 100 pamoja na nikafanya mauzo, nikafanya marketing kwa watu 100, nina uhakika kwamba siwezi nikakosa watu 3%, 10% mpaka 50%. Na nikifanya marketing vizuri, unaweza ukajikuta kwamba napata return Manunuzi, sales 100% if I do the marketing well, tofauti na yule ambaye ataenda kwa kumfata prospect mmoja mmoja. So that's where events become an advantage kwa wale ambao wana makampuni yao, wana products, wanataka kuzitangaza. Inaweza ikawa njia nzuri sana ya wao kujitangaza. Mambo matatu ambayo mtu anayapata kwenye events. Hii nimeizungumza mara nyingi sana. Cha kwanza, ukienda kwenye event yoyote, events hapa nazungumzia educational events, business events, summit, conferences. Cha kwanza utakutana na watu sahihi, kwa sababu watu ambao wanaenda kwenye hizo events ni watu ambao wanatafuta na wao wanatafuta. Lakini cha pili utakutana na fursa, opportunities. Opportunities ziko kwa watu. Fursa hazitokufuata nyumbani. Kwa wale ambao wanasoma Biblia utagundua kwamba it's Moses who went to the mountain. It's not the mountain that went to Moses. So wewe lazima utoke uifate fursa au uzifate fursa sehemu zilipo. Lakini kitu cha tatu ambacho utakipata kwenye events ni apart from connections, apart from fursa, maarifa, knowledge. Utajifunza kutoka kwa speakers mbalimbali, facilitators mbalimbali, lakini hata mazingira yenyewe yatakusaidia kujifunza baadhi ya vitu. So mimi nawashauri watu, don't stay home, usijifungie, go out. Kwenye kitabu cha Milango Saba, Seven Doors to Personal Greatness, kuna mlango wa exposure, fursa, kuzifata fursa, kusafiri. Ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kujifunza vitu vipya. So go out there, get exposure ili uweze kujifunza. Wanasema mtembea bure, mkaa bure, mtembea bure sio kama mkaa bure. So when you move out, you travel, utakutana na watu, utakutana na maarifa mapya, utakutana na environment mpya, and let me tell you, utajifunza vitu vingi ambavyo usingeweza kujifunza ukiwa umebaki nyumbani.